Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame na kiongozi atupatie ule wimbo Nipe Biblia. Imba, imba, imba.
Alinikomboa. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nihuzunikapo, ikinijaza moyoni dhambi. Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu Mwokozi wangu. Nipe Biblia takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nipate kuona hatari zilizo duniani. Nuru ya neno lake Bwana Yesu itaangaza njia ya kweli. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia, taa ya maisha, mfariji tunapofiliwa. Unionyeshe taa ya mbinguni, nione utukufu wa Bwana. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Baba, mahali tunaposimama ni mahali patakatifu mno. Maneno tunayokwenda kuongea wakati huu, habari zako ni takatifu mno, na tumesikia lile agizo, vua viatu vyako. Tunakiri ya kwamba saa ya kuvua viatu ni sasa, ili utuelimishe, ujifunue, na tunapojifunza pamoja, wewe peke yako Ustahili kuabudiwa na kutukuzwa, maana umetujulisha hivyo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Yako mambo ambayo katika kujifunza unaweza ukachekesha na watu wanayapenda sana. Kigusa ndoa, ukaanza kuzungumzia 6 kwa 6, kile chumba cha Ikulu, unaona wanaume na wanawake kila mtu anakaa kiaina, na unaona wanaangalia haraka haraka, wanasema kuna watoto hapa bwana, waambie watoto waende kwenye darasa lao, maana mambo yale yamenona na ni mazuri. Lakini yako mambo ya imani ambayo hayahitaji dhihaka wala ushabiki. Na mambo haya ndiyo yaliyo katika mkutano huu. Hatumzuii mtu kutukana, kufanya anavyotaka, ila mambo haya ni matakatifu mno. Mungu, na siku hizi duniani kumejaa maneno mengi. Hawa ni wale wa utatu, hawa ni wale wa uwili. Kuna mchanganyiko wa lugha. Kwa mikutano ya thamani mikubwa kama hii, unaweza ukaja umechagua upande. Baki katika Biblia, utakuwa salama. Katika mafundisho na mtiririko wa mada zinavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato, miongoni mwa fundisho muhimu sana, msingi wa imani namba 1, fundisho kuhusu Mungu. Mtiririko unaanza na barua aliyoituma mwenyewe inayomfunua maandiko matakatifu. Na washukuru sana wawezeshaji, hii mada imetawala siku ya leo kuhusu Mungu. Lakini la pili ni uungu wenyewe, the Godhead. Na tatu ni Mungu Baba. Nne, Mungu Mwana. Tano, Mungu Roho Mtakatifu. Ukitiririka hivi hauwezi ukapita salama barabara hiyo. Utakutana na katapila, lazima ukanyage ukanyagwe. Unaweza ukawa unatiririka wengine wanavyotaka, unaweza ukawa unatiririka wengine wasiotaka. Lakini hapa hatupendezeshi mtu. Na siku hizi, siku za karibuni hizi, Baba, watu hawana mahojiano, maana wote wanaamini kama walivyoamini Wayahudi. Na Yesu alijua Wayahudi wanafahamu Mungu lakini wana upeo. Katika miongoni mwa maneno aliyowahi kuyasema kuonyesha upeo wao juu ya huyo Baba, kama ikikawe hapo. Na wakati mwingine Pastor Mashishanga msimsumbue kabisa. Kuna kijana anayeweza akachukua hiyo nafasi, alafu Mashishanga yeye akawa anakaza mada.
Ngoja nimalize zamu yangu.
8 Yohana 54, Yesu anaelezea Wayahudi wanavyoelewa kwa kifupi tu. Anafanya summary wanavyomuelewa Baba, ambavyo ndivyo watu wote wanavyomuelewa walio wengi.
Yohana
Naam.
8:54, neno la Bwana linasema, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe
Nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu,
utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu,
anitukuzaye ni Baba yangu.
ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Huo ndio uelewa waliokuwa nao, kwamba Baba ndiye Mungu, biashara imekwisha. Na huu ndio uelewa endelevu sana. Anasema nikijikuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzaye ni Baba yangu. Lakini nyinyi mnavyomuelewa huyo ndiye mnasema ni Mungu peke yake. Basi.
55 anasema
Hapo tu. Maana sasa tuko kwenye mada, tunajenga msingi. Na wachungaji wenzangu walio hapa na wazee wenzangu wa kanisa mlio hapa, maana kila mchungaji ni mzee wa nini? Wa kanisa. Na mwenyekiti wetu ndiye mzee wa kwanza wa makanisa yote ya wapi? Ya SEC. Na mchungaji Mungwabi ndiye mlezi wetu sisi wachungaji na wazee wa kanisa. Kwa leo mambo haya sio ya utani tena. Maswali mazuri yalikuwa yanaulizwa hapa na watu wa Mungu, na wengine wakafika katika mkutano huu, hao wawezeshaji wamekuja kukimbia hizi mada muhimu. Tunakimbia kwenda wapi wakati ni mchana? Utakimbia kanisa hili la Mungu hili. Sasa kama ndivyo ilivyo, lazima tuwe na hatua zenye kuiweka nuru vizuri katika mada hii ambayo haihitaji tena mambo ya utani. Hata ndoa haihitaji utani, lakini utani umekuwa mwingi mno. Mambo ya kuchekesha chekesha yamekuwa mengi mno, na watu wanapenda kucheka mpaka machozi. Sasa cheka na hapa. Hapa hakuna kucheka. Hapa kuna hatua ya kwanza Mungu anayotamka kwa kila anayesogea kwenye uwanja huo, Kutoka 3:5. Kila anayesogea hapo.
Toka 3:5 neno la Bwana linasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Usikaribie kabla hujavua viatu. Mada hii haikaribii ovyo. Ndio maana tulianza asubuhi kuvua viatu, kwenda hatua, kwenda mwelekeo, tujue tunakwenda wapi. Na kuna wakati mwingine tuna makundi mengi tu, WhatsApp nyingi, sogosi. Sasa watu kule wengine wanatukana sana, tukana, lakini hapa kwenye swala linalogusa Mungu lazima uondoe viatu vyako ukimkaribia, au karibii mwanadamu mwenzako. Mada hii sio ya mwanadamu mwenzako mwenye miguu miwili na kichwa na macho mchanganyiko baada ya dhambi kuingia. Wengine mlichelewa, mna madogo sana. Mama yangu akawaya akachukua makubwa. Kwa hiyo hatuzungumzii mtu hapa na kitabu cha Hesabu kinasema Mungu sio nini mwanadamu hata ajute. Lazima kwenye mada hii, kama wenzangu wote walivyoweka mkazo, lazima kuvua viatu. Na wote waliokaribia mada hii, Matendo 7:33 irudiwe kwa msisitizo wake.
Matendo 7:35.
33.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia, vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Hili swala linarudiwa rudiwa kwenye Biblia kwa sababu ni tete, na anayeambiwa kutoa viatu ndiye kwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mungu anayeanza kusema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini. Huyu anayeambiwa vua viatu ndiye ambaye baadaye Mungu atamwambia, atasema Mungu, tumekuwa marafiki wa muda mrefu sasa, urafiki wa kutoonana nao sio mzuri. Nataka tu kidogo, nataka tu kidogo. Nasema unataka kuniona? Basi haina shida, taniona, ila ukiona uso wangu utapata mgogoro. Sasa utaniona huko nyuma, na hiyo itakuja kwenye theolojia yake, anaona nini hasa huyo mtu. Lakini ninachokipenda ni hiki kwamba Bwana ana yule anayetaka kuona huyo mwandishi huyo Musa, Bwana anamkamata Musa anamweka kwenye pango bila Musa kuona. Uelewe Mungu alivyo sasa. Alafu Bwana anapita, Musa anaona nyuma, alafu Bwana huyo huyo anamtoa kwenye pango bila kugeuka. Huyo ndio tunataka habari zake. Huyo ndio tunatafuta habari zake sasa. Anamweka pangoni, anapita, alafu anapita mwenyewe anatangaza. Maana huyu Musa hamjui Mungu. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ndiye anatangaza, Bwana Mungu wa rehema. Ni Mungu mwenyewe, maana Musa hajui kitu, hawezi kutangaza chochote. Ndio mwanzo tu. Sasa huyu ndiye tunasema habari zake, ambaye Wamisri wanakuja anawazuia. Lakini wakati anawazuia hapa ni huyo huyo yuko bahari ya Shamu anapasua nini? Bahari. Wengine wanasema sasa kule alikuwa Musa. Huo ni uelewa wako tu. Leo ni Biblia. Nenda 77 Zaburi. Anza kusoma 12 hapo. Anza 13.
Zaburi 77:13 anasema, E Mungu, njia yako i katika utakatifu.
E Mungu, njia yako iko katika utakatifu.
Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu?
Nani aliye Mungu mkuu kama Mungu?
Wewe ndiwe Mungu fanyaye maajabu. Uliudhihirisha uweza wako kati ya mataifa.
Endelea.
Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu. E Mungu, yale maji yalikuona.
Anakwenda bahari ya Shamu sasa. Anasema yale
Yalikuona.
maji yalifanyaje? Yalimuona. Maji yalimuona, alafu yakafanyaje?
Yale maji yalikuona yakaogopa.
Yakaogopa. Wewe uweze ukahojiana na maji. Yeye tunataka kuzungumza habari zake, hanahojiana nayo. Yeye anasema sasa tunafanyaje? Anasema kushoto kulia. Tukienda kushoto tuendelee kutiririka. Mtulie. Na nyinyi huku mtulie, vijana wangu wanapita katikati, nataka wawe katikati maana ni ubatizo wao. Kwa hiyo maji yale yanakotiririka yakasimama na yanakotoka yakafanyaje? Yakasimama. Sio nature. Hiyo sio nature. Maana kama amezuia yanakotoka huku yanatakiwa yatiririke yaishe. Lakini hayakuisha. Alafu siku nyingine akaja huyo akaona watoto wake kwenye ziwa Galilaya kule kwenye bahari Galilaya wanateseka, akayakanyaga maji, yanauliza swali lile lile, tufanye kama bahari ya Shamu? Akasema tulia, safari hii nataka muwe lami, maana ninataka niwahi kwa vijana wangu pale. Maji yale yakawa lami, akaendelea na safari. Huyo ndiye tunataka kuchunguza habari zake. Sasa nasema Kabla hamjanichunguza na kunifahamu na wajua nyinyi, vua viatu vyako. Yoshua 5:15. Ukienda haraka kidogo kwenye usomaji nitafurahi.
Yoshua
15.
5:15, neno la Bwana linasema, huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya vivyo.
Hapa kuna jemedari wa Bwana, lakini kuna jemedari mwingine wa physical, literally Israel. Anakuja nao kutoka Misri. Wamevuka bahari ya Shamu, wamevuka mto Jordan, na sasa wanaikabili Yeriko. Ametuma wapelelezi, wameleta taarifa za mambo ya Yeriko. Yoshua kama kiongozi anaamua mwenyewe kwamba sasa nakwenda, navaa silaha zake za kivita na kila kitu peke yake. Anasema wakati wa kupunga, wakati wa ali, mchana kweupe, anaufuata Yeriko uliofungwa milango. Na Yoshua kwa wa kawaida ni pande pande. Unajua wengine mko mapande humu. Sasa usitumie vibaya karama yako. Huo upande huo Mungu amekupa kwa karama kwa kazi takatifu ya Bwana. Kwa hiyo akaja kabisa, na anapoikabili Yeriko ameamua. Wale mlioishi zamani kidogo, usiku ulikuwa ukitembea unasikia mtu anakuja na taa zilikuwa hazipo, kwa hiyo hakuna jinsi ya kumuona. Inabidi utumie signal. Unamuuliza akiwa huko huko usiku, unamwambia mchana, unamsikilizia. Akisema mchana, unaendelea na safari, mnasalimiana. Akisema usiku, unaamua mawili, uchome mbuga au mkabiliane. Kwa Yoshua mchana ule anaikabili Yeriko, alafu ghafla malango yamefungwa, anaona jemedari mwingine aliye bora kuliko yeye anatoka Yeriko anakuja. Na yeye huyu jemedari amekwisha toa upanga, kuna maana yake. Huyu ameshavua upanga, ameutoa kwenye ala yake, ameukamata. Yoshua alikuwa hajatoa upanga, alipomuona tu ana upanga naye akatoa. Kwa hiyo ndume mbili, lakini moja ikiwa more fit inayotoka Yeriko iko vizuri, imepanda jemedari. Naye akamwangalia akamuuliza, je, uko upande wa adui au uko upande wa wana wa Mungu? Maana yake majibu yataamua mpambano saa hiyo hiyo. Na huyu naye akamjibu, tazama nimekuja nili amiri wa jeshi la Bwana. Haleluya. Huyu akarudisha silaha yake, maana haina kazi tena. Alafu huyu ametoa silaha, maana yake vita imeshaisha. Anatakiwa tu shaisha. Kwa kweli Mungu Bible Conference alishaimaliza. Tunakuja tu.